Chini ya ustawi wa jamii miaka 3. Mwaka jana wametoa hukumu na wanasema kwamba kwa sababu mama wa yule mtoto ambaye alikuwa anamlawiti mtoto wangu ni mtu mzima mkubwa, alikuwa anashirikiana na mama yake. Kwa hiyo kesi imeenda, hakimu amehukumu mwezi wa 3 mwaka jana, anasema kwamba mtoto atalipwa fidia milioni 2 na mama yule aliyochapa mtoto atafungwa miaka 3 kifungo cha nje, na kijana wake hana hatia kwa sababu mle ndani walikuwa wanaume zaidi ya wawili. Napata tabu, nateseka mheshimiwa. Nimekaa miaka 3 kwenye kituo cha watoto yatima. Nimekaa pale nikawaomba saa jamii, naomba niondoke. Nimeondoka, nimekuja hapa, nimekufuata mpaka huku Makambako. Nahangaika na mtoto kila siku na kliniki Muhimbili kila baada ya miezi 3. Sijahudhuria mwaka uliopita wote kwa sababu sina uwezo. Na bima yangu imeisha ya 312,000 ambayo niliikata. Wao walitoa fidia milioni 2 ambayo niliishia kumuingiza mtoto kwenye CT scan, kupima nani masikio, macho. Kwa hivyo mtoto saizi hawezi kufanya chochote, na Muhimbili wametoa ripoti kwamba mtoto hawezi kupona tena, atakuwa tegemezi. Mimi nilikuwa naomba mnisaidie kwa njia yoyote, sina pa kukaa, sina pa kushika, naomba mnisaidie jamani. Mtoto wangu huyo hapa amepoteza dira kabisa. Labda angekuwa rais, labda angekuwa Makonda wa kesho, labda angekuwa Japipo wa kesho, lakini mwanangu.
Pole mama. Lakini Mungu ni yupo katika kila nyakati ngumu. Fahamu Mungu yupo. Samia Suluhu Hassan.
Asante sana, nashukuru jamani.
Lakini la pili, wala usiumie. La pili, kesho unatakiwa kwenda kliniki.
Mheshimiwa.
Wapi?
Muhimbili.
Muhimbili.
Ndio.
Haya, kesho utaenda.
Sawa, shukuru. Asante.
Alafu tutakutafutia na mtaji wa milioni 5. Huwa unafanya biashara ya kuendelea kumhudumia mtoto.
Nashukuru, asante.
Wala hata Mungu yupo.
Amina.
Lakini kikubwa zaidi, hawa waliofanya, wewe tumwachie Mungu.
Asante.
Na tuendelee kumwombea mtoto wetu. Sawa?
Asante. Mara ya kwanza nimekatia bima ya Dar es Salaam nilipokuwa kule kwenye matibabu.
Grace, hebu ongea naye hapo, mtafute sehemu ya kukaa naye. Kwenye wakati uliopita. Haibadilishi hali ya mtoto wake kwa sababu tayari ameshaumizwa. Lakini itampa angalau faraja kwamba wapo watu wanaweza kulia na mimi wakati wa nini? Wa huzuni. Kwa naomba ukiwa na shilingi 5,000, 2,000, 1,000, ni mchango wako. Sawa ndugu zanguni? Haya, umepokea hapo, angalia nyingine hapo kutoka kwa waziri wetu. Asante. Naam dada. Haina shaka. Asante. Umepokea? Haya, wewe una upako wa hela? Hebu leta. Angalau. Ila mkienda kwenye mfuko mnatoa.
Hii hapa nyingine.
Asante mama. Jamani tutoe. Pala kule, nimeona kwa kakaangu kule. Watendaji mjiandae. Mimi kwenye hela sina, sichoki, nakuja. Mliokaa wote kwenye viti.
Kufuatia athari hiyo,
Yaani wewe tunataka barabara, mambo ya tahadhari, hali ya hewa sina tusu nini? Wewe tuambie barabara mnajenga?
kutokea na athari za mvua, kata ya Mji Mwema na Kivavi ndio kata ambazo ziliathirika zaidi kwa athari za mvua, na mpaka sasa zipo hatua ambazo tumeshazichukua ikiwa ni pamoja na kudhibiti uharibifu ambao uliendelea kujitokeza kwa ajili ya kujenga mifereji ya muda mfupi ya kuchipusha maji kutoka barabarani. Vile vile ipo.
Okay, tukijumuisha na hizi zingine kwa tuone. Tuombe leo kalamu. Ziandike hapa sasa tujumuishe tupate. Alaimo yuko wapi? Alaimo ameniahidi kwamba atamkatia ile bima kubwa. Unajua wakati mwingine wakati tunatamka sio kwamba lazima uwe na kitu. Lakini alivyoongea machozi yangu na mpaka najisikia vibaya, unakuwa yani unapita unakutana na mambo ya watu unaishia kulia tu. Unatamani ungekuwa na uwezo, lakini watu wamekuwa wanyama, hawana huruma. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo namshukuru RMO kwa kumheshimisha rais wetu, kwa sababu asingekuwa Daktari Samia Suluhu kuniteua mimi, na hata mimi singekuwa na uwezo wa kusimama mbele yenu. Hata nyinyi wenyewe mmenipa hii heshima kwa sababu ya Daktari Samia, si ndio? Na mimi nasema anayestahili heshima ni Mungu, rais wetu, mama yetu mpendwa Daktari Samia, na chama chetu, kwa sababu ametuelekeza tuhakikishe tunaponya mioyo ya watu angalau hata kwa faraja, si ndio? Niwaambie kilichotokea. Mungu ni mwema, kapata bima ya afya kubwa, lakini hapa tulipo kwenye simu yake amepokea, na nyingine inaingia sasa hivi, amepokea 3,500,000 kwenye simu, na hapa kuna 6,500,000. Kwa jumla dada yetu amepata 10,709,900. Nawashukuru sana na yenyewe imeshaijumlisha. Nawashukuru sana wana Makambako, nawashukuru sana wana Njombe, nawashukuru sana pia wana Iringa, mwenyekiti wetu wa mkoa na mkuu wetu wa mkoa. Lakini zaidi tunamshukuru Mungu, sio kwamba tumetatua tatizo, lakini tumempa faraja apate angalau pesa ya mtaji na pia ya kumtibu mtoto wake. Na sisi tumuomba aendelee kumwomba Mungu. Na mimi niombe tu, nenda tukakae, kwamba pale mlipotoa, mwenye 100,000, mwenye 10,000, mwenye 1,000, mwenye milioni, Mungu akaonekane wakati wa uhitaji wako. Na kwa niaba yenu naomba nimkabidhi, zingine zimeshaingia kwenye simu na hizi mzione. Msiseme kwamba labda mimi nafungasha na safi. Hela zipo kwa watu wake, na Mungu akitaka kuwabariki anawabariki, si ndio? Dadangu, pokea pole yetu kutoka kwenye chama chetu na kwa wananchi wa Tanzania, lakini Mungu akafanyike kwa faraja kwenye maisha yako, si ndio? Na mfuko wako. Haya. Usijui yuko wapi? Njoo mama yangu.